Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa hichi kituo, hamjambo. Karibu kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Kuna kitendo ambacho wazee wa baraza la Kikuyu waliweza kufanya leo siku ya Ijumaa tarehe 10 mwezi wa 4 mwaka 2026, na hicho kitendo ndicho naomba tuweze kukizungumzia hapa. Wazee wale walipopigwa tear gas walivunja vibuyu, yaani kuna hichi kibuyu kwa Kiswahili kinaitwa kibuyu, lakini kwa Kiingereza kinaitwa calabash. Mnaona hii ambayo inatumika kuunda maziwa mala, kwa lugha ya Kikisii wanaita ekerandi, kwa Kikale wanaita soteti. Kama kuna Wakale ambao mnanitazama hapa, inaitwa soteti. Kwa Kikisii inaitwa ekerandi. Sijui kwa lugha yenu mnahitaji hii ambayo iko hapa, naomba muweze kuniambia. Sasa wazee wa Kikuyu waliweza kupasua hii calabash, ukipenda kibuyu, ukipenda ekerandi, ukipenda soteti, ukipenda kwa lugha yenu. Wazee hawa waliweza kuvunja hii calabash ama hizi calabash baada ya polisi kuwapiga tear gas upande wa Githunguri, Kiambu. Mnamo siku ya Ijumaa tarehe 10, wazee wa jamii ya Kikuyu walijumuika upande wa Kiambu Githunguri kwa maombi, wakiandamana na kukataa hatua za serikali kujenga affordable houses kwenye shamba la Githunguri Kia Wairema. Shamba hilo liko na hekari 58. Serikali imeweza kuchukua kwa nguvu kutaka kujenga nyumba za affordable houses pale. Wazee wamekataa na kusema kwamba pale mahala pale ni patakatifu, mahala pale panabeba historia ya mababu zetu, kwa hivyo hakuna kujenga pale. Ila serikali iliwapiga tear gas, ikawakimbiza wazee wale, wakakasirika, wakapasua calabashes, wakapasua vibuyu, wakapasua sotet, wakapasua ekerandi.
Sasa mpenzi mtazamaji, hii ni hasira ya wazee wa Kikuyu. Kwa sababu gani mpenzi mtazamaji? Wamejaribu kushauri serikali, wamejaribu kushauri hata mbunge Gathoni Wamuchomba, hawatetei. Pale ni pahala patakatifu, lakini William Ruto amefumba macho, ameziba masikio, ameachilia polisi kuwaumiza wananchi. Sasa wazee wale wakapasua hizo calabashes. Kupasuliwa kwa zile calabashes, mpenzi mtazamaji, ukipenda vile vibuyu, kwa kimila ni vibaya, na ndio tunataka kuweza kuangalia. Lakini kuna shabiki mmoja wetu mwenye ameweza kunikujia akaniambia, Bwana Ezra, ni kubaya kwangu. Anaitwa Maryline Chepkemoi. Ananiambia, Bwana Ezra, leo aki sina sapa, ni kubaya. Tafadhali ambia mashabiki zako, tafadhali ambia mashabiki zako, endapo kuna mtu mwenye anaweza kanisaidia hata 100. Sio mimi nimeandika, mpenzi mtazamaji. Amenitumia hata ujumbe upande wa WhatsApp, na mimi nimeamua kufikisha ujumbe kwenu kwa sababu hapa tunaokoleana. Ndio ninajua sasa hivi ni mwendo wa saa 3 kwa sababu nilikuwa hospitali mahala fulani, ndio maana nilichelewa kuunda hii kanda. Lakini hata hiyo ukimtumia hata 50 hata 100 kwa hiyo namba inaweza kumsaidia. Anaitwa Maryline Chepkemoi. Asante sana. Karibu. Sasa mpenzi mtazamaji, wazee hawa walikasirika. Itawezekanaje wanajaribu kutoa ushauri, lakini ushauri wao hausikilizwi na badala yake wanapigwa tear gases. Yaani hii serikali inatafuta laana left, right and center. Konaoma kidogo. Left, right and center. Sijui kama unanielewa. Inatafuta laana. Wazee hawa hawakukuwa na vitoza machozi, hawakukuwa na bunduki, walikuwa wanajaribu kutoa ushauri wakakimbizwa. Sasa kupasuliwa kwa hizi calabashes, ekerandi, sotet, kitendo hichi cha wazee wa Kikuyu kuvunja vibuyu, kipenda calabashes, kina maana kubwa sana katika utamaduni wao, si tu maandamano ya kawaida. Sasa ninaelezwa hivi, hii calabashes ama hizi calabashes kwa jamii ya Agikuyu, kibuyu hutumika kubeba maziwa au pombe ya jadi na huashiria uhai wa baraka. Hichi kibuyu kwa lugha ya Mount Kenya au Kikuyu huashiria uhai au baraka. Vile vile huashiria umoja wa jamii ya mlima. Vile vile huashiria mila na urithi wa kitamaduni. Kwa hivyo kipindi ambapo hawa wazee wanapasua na kuvunja calabashes kuna maanisha nini? Number 1, laana au kulaani jambo fulani. Kulingana na wazee wawili watatu kutoka upande wa Mount Kenya ambao nimepigia simu nimeconsult, wananiambia Bwana Ezra, kupasuliwa kwa calabashes ni ishara ya kulaani au kukataa kitendo fulani kinachoonekana kuwa kibaya. Ni kama kusema hili jambo halikubaliki na litakuwa na madhara. Wameweza kumlaani Gathoni Wamuchomba, wameweza kulaani William Ruto, Why? Gathoni Wamuchomba amekataa kuwasikiliza, kumshauri huyo rais wao, wamwambie kwamba hapa mahala ambapo mnataka kujenga hizi vitu kwa jamii iko na maana. Gathoni Wamuchomba ameziba masikio. William Ruto amekataa kusikia. Kusikiliza ambako amesikiliza tu ni kutuma polisi waweze kuwapiga wananchi vitoza machozi. Kwa hivyo kuvunjwa kwa calabash ambayo imebeba uhai na baraka, ambayo imebeba umoja wa jamii, ambayo imebeba mila na urithi wa kitamaduni ni laana. Wamelaani viongozi hawa na wamekataa katakata kujengwa kwa nyumba hizo za affordable houses. Kwa hivyo kipindi ambapo walivunja hivi, walisema kwamba wao wamekwisha maliza, we don't want hizo affordable houses. Kwa hivyo hata serikali ikuje ijenge zile nyumba kutumia tu nguvu, kuna jambo ambalo litakuja kutendeka baya. Kwa hivyo kuvunjwa kwa vile vibuyu kuna maanisha kuna kitu fulani au kitendo fulani kibaya kitakuja kutendeka pale. Namba 2, kuvunjwa kwa calabashes hizi, naomba unipe wakati nikueleze. Kuvunjika ni kuvunjika kwa amani yasiyokuwa na makubaliano. Kwa hivyo hawa wazee wananiambia hivi, Bwana Ezra, kuvunjwa kwa zile calabashes huonyesha kuwa amani au uhusiano umevunjika kati ya pande husika, kwa mfano serikali na jamii. Kwa hivyo unajua si mzee mmoja nimeconsult 2 to 3 wameniambia Bwana Ezra, kipindi ambapo walivunja zile calabashes ni kumaanisha uhusiano na amani kati ya Mlima Kenya na serikali umevunjika, not unless tambiko lifanywe tena. Kwa hivyo pande hizi mbili, mlima na serikali, uhusiano umekatika. Sijui kama unanielewa. Naomba unipe wakati nikufundishe. Namba 3, wazee hawa wananiambia Bwana Ezra hivi, the moment zile calabash, vibuyu, ekerandi, sotet walivivunja, waliashiria maandamano ya kiroho. Sijui hichi kitu mnahitaji kwa lugha yenu. Mimi ninajua tu Kikisii, ekerandi na lugha ya Rift Valley, kwa sababu nilikueleza mimi nimeishi Rift Valley for the past 20 years. Ndio mamangu alikuwa anafanya kazi pale. Kwa hivyo ninajua inaitwa sotet. Kwa hivyo kuvunjwa kwa ile calabash ama kwa zile calabash ni ishara ama ishara ya maandamano ya kiroho. Haya si maandamano ya kawaida, ni ujumbe wa kitamaduni na kiroho. Wazee wanatumia mamlaka ya mila kulaani kile wanachoona kuwa uvunjaji wa utakatifu wa ardhi. Kumbuka kwamba ile ardhi ya Githunguri kia Wairema ni mahala patakatifu, ni mahala pa historia ya wale ambao waliweza kupigania uhuru wa ile taifa, kina Dedan Kimathi wa Mau Mau. Kwa hivyo pale ni mahala pa takatifu pa maombi, ni mahala ambapo wenzetu waliweza kuzikwa au waliweza kuuawa. Kwa hivyo pale hapapaswi kuguzwa au kujengwa chochote. Kipindi ambapo serikali inatumia nguvu, wazee hawa waliweza kupasua haya ili kuashiria maandamano ya kiroho na kuashiria kwamba mababu wamekataa ardhi ile kutumika.
Na wazee walitumia ishara hii kuonyesha uvunjaji wa utakatifu wa ardhi. Na mwisho, hawa wazee wangu ambao ninawaheshimu wananiambia, Bwana Ezra, haiwezi ikawa laana peke yake, haiwezi ikawa maandamano peke yake. Hawa wazee walipasua hizi calabash ili kulinda ardhi ya jadi. Yaani ni kana kwamba ni kiapo ambacho waliweza kukula. Wakasema kwamba hapa hatutaachilia hili shamba liende na hakuna kitu ambacho kitajengwa hapa. Kwa hivyo, kwa sababu hili eneo la Githunguri cha Wairema linaonekana ni eneo takatifu au eneo la kihistoria, kuvunjwa kwa calabash ni ishara ya namba moja, kukataa matumizi yake kabisa. Wamekataa hiyo ardhi isitumike. Mbili, wameteta ama wametetea mila na utambulisho wa jamii. Kwa hivyo hawa wazee walikataa matumizi ya hiyo ardhi isijengwe. Namba 2, wakasema kwamba wanatetea mila na utambulisho wa jamii ya mlima. Kwa hivyo nimeona baadhi ya watu ambao wanamtetea William Ruto, Ruto is sympathizers wakisema oh, yale mambo ambayo wazee waliweza kufanya kwa kupasua hizo calabashes, oh, zilipitwa na wakati kitambo. No, ladies and gentlemen, haikupitwa na wakati, bali ni ishara ya kwamba utamaduni bado ungalipo. Sijui wazo lako ni lipi? Asante sana kwa kunisikiliza. Mnahitaji hii calabash kwa lugha yenu ya nyumbani. Sisi ni Ekrandi, watu wa mlima, sijui mnahitaje, watu wa Rift Valley wanaita sotet. Naomba kujua.